Ingia hapa yuko Alfred Lobawoi anasema anafuatilia taarifa hizi kutoka Ruiru, makala kuhusu mauaji ya Naomi, anasema yanaliza sana. Ndio maoni yake mtazamaji, zidi kusema nasi pale mitandaoni na vilevile kupitia nambari yetu ya WhatsApp. Lakini tukizidi kukutaarifu ni kuwa vita dhidi ya mimba za utotoni katika kaunti ya Homa Bay vinazidi kushika kasi, kijiji cha Wakondo kikibaki kuwa kitovu cha tatizo hili. Kwa mujibu wa takwimu za idadi ya watu na afya, asilimia 23 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19 katika kaunti ya Homa Bay wamewahi kupata mimba, hii ikiwa ni idadi ya kutisha ambayo imevutia mashirika mbalimbali kuingilia kati kutafuta suluhisho. Brian Odhiambo na taarifa kamili.
Kutana na Scovian Achieng mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni tumaini kwa familia yake. Ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 10 na sasa anatumia sauti yake kuwawezesha wengine, akisimulia kisa chake.
I was lured to pregnancy when I was in grade 8. By that time I was 17 years old. I had a friend of mine and she was a mother. Being that I used to share with her my stories, she introduced me to a certain man, of which that man was elder than me. That man was 23 years while I was 17 years.
Scovian anasema chanzo cha tatizo hili ni umaskini na kukosa mwongozo sahihi, hasa kutoka kwa wazazi.
Being that my background was poor and my parents were not capable and they could not provide for everything. My mom is, I can say she is a bit shy. Hata kuongea, kukaa chini na mtoto kumwambia eti fanya hivi na hivi ukiattend, she is shy actually.
Ili kukabili suala hili moja kwa moja, wadau mbalimbali wakiongozwa na mwanaharakati Sheila Odhiambo waliandaa siku ya ustawi na uwezeshaji wa Kondo. Hafla hii ikiwaleta pamoja kina mama, vijana, wazazi na vijana kwa jumla kwa ajili ya elimu, usaidizi na kuwawezesha.
Not just about the teen mothers or the girls or the adolescents, but the entire community. From the gaps that we've seen, there's a lot that should be done in terms of sensitization and creating awareness. That's why we had the team advancing health, climate action and education.
Serikali ya kaunti ya Homa Bay imetoa onyo kali kwa wale wanaowadhulumu wasichana wa umri mdogo.
Perpetrators who have been engaging with our affecting our girls in terms of early pregnancy, let me assure you, as a government of Homa Bay County, we are putting you on notice that if it happens that you have engaged in such a scenario, we will be able to take you to jail and we will ensure that justice is implemented, that that particular lady achieves the justice that she deserves.
Eneo hili la Wakondo, Scovian Achieng anaendeleza safari yake si kama mwathirika bali kama sauti ya mabadiliko, akiwa na lengo la kuandika upya simulizi ya wenzake. Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.